Yesu asifiwe sana. Niko hapa kuzungumza na viongozi wa kanisa la BCAG, Biblical Christian Assemblies of God, ambao ninaye askofu ambaye ni askofu mkuu wa kanisa, lakini pia na katibu mkuu wa kanisa la BCAG. Naweza kuzungumza nao mambo mbalimbali ambayo yataenda kutuweka wakfu ama kuweza kupata uelewa zaidi kuhusu kanisa la BCAG. Nimkaribishe askofu aweze kujitambulisha.
Asante, asante. Mimi ninaitwa Melkizedeki Godian Kashaga, ni askofu mkuu wa kanisa la Biblical Christian Assemblies of God, yani BCAG kwa kifupi. Nadhani inatosha au sio?
Sawa. Inatosha.
Asante.
Upande wangu wa kulia pia ni katibu, naye nimkaribisha aweze kujitambulisha.
Ya, Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Jackson Wilfred Rugano, ni katibu mkuu wa hii huduma ya Biblical Christian Assemblies of God, BCAG Tanzania. Mungu awabariki sana.
Asante. Sasa wameshajitambulisha, hapa ndipo ambapo tunaenda kujua mambo zaidi kuhusiana na kanisa la BCAG. Tunaenda kufahamu mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na kanisa la BCAG. Nikianza na askofu. Askofu, nini haswa asiri ya maono hasa ya kuanzishwa kwa kanisa la BCAG?
Basi nashukuru, asante. Kimsingi kanisa la BCAG halikuanzishwa kama maono niliyoyaona kwamba mimi nahitaji kuanzisha kanisa, haikuwa hivyo.
Ndio.
Na baadaye utanielewa kwamba tunachoweza kukiangalia sasa hivi ni utendaji zaidi kuliko ni fikra, kwamba mwingine anasema tuliitwa na Mungu tukasikia sauti tukafanyeje. Hili lina historia tofauti.
Ndio.
Historia yake ni kwamba kulikuwa na watu sita katika kanisa moja ambalo mimi nilikuwa mzee kiongozi.
Ndio.
Hilo kanisa naomba nisilitaje kwa maslahi mapana ya utumishi.
Ndio.
Kwa watumishi. Sasa hilo kanisa kulikuwa na madhaifu yameingia, lilikuwa mwanzo na nguvu sana, lakini kukaingia madhaifu ya kichungaji, ya kimfumo, ya uendeshaji. Madhaifu yale yalipelekea watu wengine ambao wanapenda mambo yaende kwa mtiririko mzuri kuanza kuona haja ya mabadiliko. Wakati wanawaza haja ya mabadiliko, mimi nilikuwa rafiki, mimi ni rafiki mara nyingi. Kwa hiyo walinijia mimi ambaye ni mzee kiongozi na kunieleza mapungufu yaliyokuwepo, na mimi niliyaona waziwazi. Kwa kweli nilianguka kwao na kuwaomba msamaha kwa niaba ya kiongozi wangu na kuahidi kumweleza kiongozi, na wao waliniambia wataka aelezwe kiongozi, na kwamba mwisho wa siku wao hawataki kuhama kanisa lao, wanataka marekebisho, na ni kweli walichokuwa kinalalamikia kilikuwa kweli. Kwa hiyo baada ya kuomba msamaha, baadaye nilimtafuta mchungaji na mama mchungaji, kwa maana ya mke wa mchungaji, nikajaribu kuwaeleza, si nilijaribu, niliwaeleza uhalisia kabisa wa kile kitu, na niliwaambia watu wanaolalamika ni akina fulani, na wao walisema tutaji, sisi tunawapenda wachungaji wetu, ila tunachohitaji mabadiliko. Sasa baada ya hilo mchungaji alitetemeka kweli na kuonyesha nia ya mabadiliko, na waliniahidi kufanyia mabadiliko. Lakini sasa baada ya hapo kilichotokea sijui, tulianza kuandamwa kundi zima na zaidi ni mimi, na mahubiri yakabadilika, akaanza kunigonga mimi na kuwagonga wale, kuonyesha kana kwamba tulichokifanya hakina maana kabisa. Hii ilionyesha wazi pasingeweza kutokea mabadiliko, kwa sababu anayepokea mabadiliko anakubali na anatendea kazi. Sasa baada ya kufanya hivyo, mimi niliaga kuondoka lile kanisa, nilimwaga mchungaji, nikatafute mahali salama kwangu. Siwezi kukaa kwenye kanisa ambalo watu wanalalamikia vitu halisi ambavyo najua vitabadilika. Mimi ndimi mzee kiongozi na ninategemea niendelee kuwepo na mambo yakiwa vile vile na watu wanaolalamika wakiwa pale pale. Basi nikalazimika mimi niwaage wale watu. Kuwaaga wale watu waligoma. Walikuwa wananipenda sana. Kwa hiyo wakaomba mimi niwe mchungaji. Jambo ambalo la kuwa mchungaji nilikataa sana. Kwa hiyo nikawaaga niondoke. Na kama Jumapili chache hivi sikuwa nao, lakini wakanitafuta na kuomba hapana, tuanzishe kanisa. Akasema tuanzishe kanisa.
Mwisho wa siku tuliamua kweli kufanya hivyo, maana ushawishi ulinishinda nguvu, tukaamua kuanzisha kanisa, na hapo ndipo mwanzo wa BCAG ulipoanzia.
Mm. Mm. Mm.
Na haikuwa na jina la BCAG, ilikuwa inaitwa BCM, yani Beroya Christian Ministries.
Mm. Mm. Mm.
Baadaye kwa kushauriwa tu kwamba hii Beroya Christian Ministries ambayo tulilenga iwe huduma, watu wakasema hiyo mara nyingi kisha kuwa huduma ni ya kwako na familia yako, na mimi sipendi vitu vya binafsi.
Mm. Mm.
Nikaamua kubadilisha, nikawakalisha wazee wa kanisa kikao kwamba hapana, tubadilishe hili jambo.
Mm.
Ndipo tukaamua kufanya BCAG, wakati huo ikiwa ni Beroya Christian Assemblies of God.
Wow.
Wakati tunaendelea mbele katika usajili, katibu ataeleza mambo ya usajili.
Mm. Mm.
Wakati tunaendelea mbele katika mambo ya usajili, ilionekana kwamba Beroya tayari zipo huko Wizara ya Mambo ya Ndani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wakataka tubadilishe, BCAG kabaki pale pale, lakini sasa tukasema ni Biblical. Kwa hiyo Biblical ikazaliwa kutoka kwenye Beroya, majina mengine mbele yakaendelea. Kwa hiyo naweza kuona kwamba BCAG ilianzishwa kutokana na udhaifu na nia ya marekebisho ya madhaifu katika kanisa fulani.
Okay. Ndio.
Na kutokana na hali hiyo, ni dhahiri kwamba BCAG baada ya kuanzishwa tulijiwekea wazo na msimamo na malengo kwamba sisi tutakuwa ni kanisa ambalo linafuata maoni mazuri ya kibiblia ya watu, lakini ambalo litasahihisha makosa.
Mm. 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 Mm.
Na kwa bahati nzuri lilinikuta mimi mwenyewe nikiwa kila nilikokuwa na sali na nilikosomea mambo ya Biblia, nilikuwa nahitaji kujua baadhi ya mambo ambayo naona hayaendi sawa sawa.
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Kwa mfano, makanisa niliyoingia nilianza kupata wasiwasi juu ya mafungu ya kumi yanatumikaje, sadaka zinatumikaje, kwa nini watumishi wapambane wenyewe kujitafutia maeneo ya kusali ya kuanzishia huduma wakati wao wako chini ya taasisi.
Mm.
Kwa nini muumini anasali miaka mingi kanisani akiwa hali yake haibadiliki na hasaidiwi chochote wakati anatoa sadaka?
Mm.
Kwa nini iwezekane mambo ya namna hiyo? Watoto wa wachungaji wanasaidiwa na nani? Yaani ilinifanya mimi nifike mahali fulani niwe na mashaka na mambo mengi mengi.
Mm.
Kutokana na hayo, kuanzishwa kwa BCAG,
Mm.
maono ya BCAG yatafanyika utatuzi mkubwa sana wa mapungufu ya niliyoyaona makanisani na yale niliyoletewa kama mapungufu na kile kikundi cha watu 6.
Mm. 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 Ah, sawa. Asante baba, na umeeleweka sana, tumekuelewa, na kama mambo hajaeleweka tazidi kuelewa kwa sababu bado tunaendelea.
Sio kama nimeeleweka. Asante. Asante.
Swali lingine baba ni kwamba kuna utofauti wa huduma hii na huduma nyingine za kiroho, kwa maana tunaona BCAG ni kanisa la Kipentekosti. Makanisa ya Kipentekosti yapo mengi. Kuna utofauti wa huduma hii ambayo umeanzisha na huduma nyingine zinazotolewa za kidini na za kiroho.
Okay.
Mm.
Nadhani katibu anaweza kunijibu vizuri sasa hiyo swali. Katibu, nisaidie kujibu hilo swali.
Karibu katibu. Karibu katibu.
Haleluya.
Amina.
Ya, swali zuri sana. Msingi hiyo ni hoja ambayo kila mtu anaweza kaiuliza.
Mm.
Kwa nini sasa pale kuna yule Pentekoste yule, afu na ninyi tena mnaibua nini?
Mm. Mm.
Si kwamba tunaleta kitu tofauti kulikoni wao wanacho, kwa sababu anayemhubiri ni Yesu yule yule, isipokuwa utofauti unakuja kujionyesha namna gani nyinyi mnasimamia kusudi ambalo ndio lenyewe.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo utofauti unakuja kwenye aina fulani ya kuhendo mambo yanayoweza kuwa yanajiingiza kwenye huduma.
Mm.
Sasa hayo mengine yanaweza kawa wazi sana kuyasema, sasa sio vizuri kuyasema kwa sababu mengine yako ndani ya watu wengine, lakini sisi kama BCAG bali kusema kwamba tumekusudia kufuata na kusimamia maisha ya kila anayekuwemo kwenye huduma hii kulingana na neno la Mungu, Biblia.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo aina ya maisha ya wachungaji, aina ya maisha ya washirika, aina ya maisha ya maaskofu na viongozi, tutakuwa tukiangalia Biblia imefanyaje, Dr.
Mm. Mm. Yeah.
Nguro amefanyaje, kulikoni kuamua kile ambacho sisi tumekiona kwenye aina yetu ya maisha yanatuendea.
Mm. Ah, kweli.
Kwa hiyo ndio tofauti itakayokuwepo.
Mm, kweli.
Kwa hiyo kama BCAG tutakuwa tukisimamia sana kwamba mchungaji mahali alipo, askofu mahali alipo, asiwe yeye ndio mwenye maamuzi ya mwisho kuliko ni Biblia.
Mm. Mm.
Hiyo tukija kuonyesha tofauti wetu tutakao kuwepo kwenye maeneo haya. Lakini kwa maana ya kuwa Wapentekoste, tunatembelea mle mle.
Ah, okay. Sawa sawa. Sasa
Labda naweza kuongeza kidogo pia.
Ndio baba, karibu.
Naona katibu wangu amenipa mwanga. Lakini kimsingi kama alivyosema, kama wote mnamzungumzia Yesu na mwongozo ni Biblia.
Ndio.
Biblia inasimama mahali pake. Biblia ina makusudi mangapi makuu? Biblia tunazungumzia utakatifu. Tunapozungumza Biblia tunazungumzia utakatifu.
Takatifu.
Na Yesu alikuja kurudisha wana wa Mungu waliotawanyika. Sasa anapokuja kuwakusanya pamoja, warudi katika lile kusudi la Mwanzo 1:26, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Sasa ile sura ya Mungu inapopotea, Yesu anakuja kuirudisha, na sisi wote tunalenga hiyo. Hilo ndio kusudi la kwanza. La pili, kumtumikia Mungu.
Kabisa.
Hayo ndio makusudi makubwa mawili ambayo yana lengo.
Ndio.
Lakini kuna tofauti katika utekelezaji pia. Kuna tofauti. Kwa hiyo tutazungumzia utakatifu kama alivyosema katibu, tunasimamiaje hilo lengo la utakatifu? Sasa hivi makanisa kadiri ambavyo tunazidi kuongezeka na kutawanyika, wale waliotawanyika walitawanyika kwa sababu waliona madhaifu. Lakini usimamizi hii kuyaondoa hayo madhaifu, wanajikuta wamerudi kuwa kama wale wale. Jambo hilo linatufanya sisi tufikiri kwamba lazima tuwe na namna tofauti ya kusimamia maisha ili ya kwamba watu waishi katika maisha matakatifu, lengo la kibiblia. Lakini maadili, ukiachana na utakatifu, maadili, yani acha utakatifu, lakini kuna kitu kinachoitwa tu maadili.
Maadili
Maadili ya kanisa la kimungu yakoje? Tukifanana na watu wa nje, basi tumepoteza sifa za kuitwa watu wa Mungu.
Ndio.
Ndio maana Mungu alipoitana katika taifa la Israeli, lenyewe alilipa sheria tofauti tofauti na mataifa mengine, ili ya kwamba lenyewe sasa lisimamie sura ambayo itamuonyesha Mungu katikati ya watu wengine.
Kabisa.
Lakini ukiacha hiyo, tunaweza tukaangalia utumishi. Utumishi ni namna ya kutambua kwa mfano vipawa vya watu, kuibua vipawa vya watu, kuendeleza vipawa vya watu. Vijana wengi wanatamani kumtumikia Mungu, lakini nani ambaye anatambua kilichomo ndani yao? Kwanza tu ukitambua, nani anakitambua kwamba wewe, ndugu yangu ulisema unaitwa nani?
Elisha.
Elisha. Jina zuri kweli.
Asante.
Elisha, wewe una nini ndani? Nani anapaswa kukuambia una nini ndani?
Nani?
Nani anapaswa kukuambia? Lakini akishajua kilichomo hicho kitu anaweza kukiibua. Maana kujua tu kwamba huyu ni mwalimu haitoshi.
Haitoshi.
Lakini namna gani asimamie walimu wake wapi?
Walimu wake kweli.
Vijana wengi wana haha. Anakaa kwenye kanisa ambalo hapewi nafasi yoyote.
Lakini kweli.
Sawa?
Kweli.
Anasali na kuondoka, anasali na kuondoka. Wanaambiwa madhabahu sio yako, ni mali ya mchungaji. Sawa? Sasa mimi nafanyia wapi hivi vitu vyangu? Ni wapi pa kufanyia majaribio?
Kweli.
Kwa hiyo namna gani ya hivyo vitu naweza mkaviibua na kuviendeleza ili kwamba kama ninyi mlifika hapo mlipo, bila shaka mlifikishwa na watu. Na kama tuna madhaifu tulionayo sasa, bila shaka yametengenezwa na watu.
Ndio.
Sasa ili tuyaondoe hayo, tunataka tumfanye Elisha, tujue kitu alichonacho. Tukishakijua tukiibue kionekane. Tukishakiibua tukiendeleze, ili sisi tunapoondoka tumwache Elisha nyuma. Sasa haya ndio ambayo tunayalenga, na zaidi ya yote kuweka mazingira mazuri ya kihuduma, zile huduma tano.
Asante. Ndio.
Leo naona wachungaji ndio wanaoibuka zaidi. Kanisa likiwepo ndio mchungaji, huwezi kukuta tena mwingine mle ndani. Mwalimu hajulikani, nani mtume hajulikani, nabii hajulikani, mwinjilisti hajulikani. Sana sana wajipambanie wenyewe, jambo ambalo ni hatari sana.
Kweli.
Ndio lililoibua kila mmoja anaibuka na cha kwake, kwa sababu mla amefinywa, haonyeshwi mazingira, unakuta wanaibuka watu, mimi ni mtume, mimi ni nabii, mimi ni nani. Ukija kuvifuatilia unagundua kwamba ni vitu ambavyo si sawa sawa. Sasa huwezi ukasema mimi ni mtume na nabii alafu nakaa unachunga kanisa mahali fulani.
Kweli.
Ila nia yao ilikuwa nzuri, wakakosa malezi. Sasa sisi haya mambo tunataka tuyasimamie, huduma tano zote zifanye kazi, tuzione ndani ya kanisa zikiwa chini ya mchungaji ambaye anajali. Mwinjilisti akafanye kazi kutokea kanisani, mtume akafanye kazi kutokea kanisani, nabii afanye kazi akiwa kanisani na atoke, mwalimu afanye kazi.
Kanisani.
Sasa leo mchungaji kama anaweza kuondoka, yeye anachunga kanisa hili, anaenda kwenye semina Arusha, anatoka Arusha anaenda Dodoma, anatoka